Baada ya kuwasili ndani mwa tarafa ya Moba siku ya Jumatatu Juni 22 mwaka wa 2020, ujumbe wa shirika la barabara Office des Routes kwa Kifaransa mkoani Tanganyika ukiongozwa na Dudu Lobo, kwanza umezungumza na mkuu administrator wa tarafa ya Moba, hakimu wa mahakama ya Moba, msimamizi wa shirika hilo la barabara ambaye yuko kizuizini kwa mashtaka ya ufisadi dhidi ya injini baina ya Lionkonge 2811 ya gari la nivelezi ya shirika hilo. Ujumbe huo pia umezungumza na vijakazi wa shirika hilo. Kwa mujibu wa kiongozi wa ujumbe huo, imekuwa kwa ajili ya kujihusisha na hali kwa jumla shirika hilo la barabara ndani mwa tarafa ya Moba, ambayo pia imekuwa lengo la ziara ya ujumbe huo.
C'était plus
Imekuwa zaidi kujihusisha na hali ya shirika la barabara la hapa Moba, ni kusema kupima kuona magari tunayo, vijakazi waliopo hapa. Mnajua mmoja wa vijakazi wetu amepata matatizo kisheria, tunapashwa kuona viongozi wa sheria juu ya kuhakikisha tatizo lipo wapi. Kumekuwa kazi inayopashwa kufanyiwa na jimbo chini ya liwali wetu Zoe Kabila. Wametuomba kufanya ujuzi juu ya barabara itakayokarabatiwa toka Moba Aporo hadi eneo ya Kirungu.
Jusqu'au niveau de Kirungu.
Injini hiyo ambayo inafanya kesi ya ufisadi imezikuliwa katika maeneo ambapo imezikwa kwa siri na kurejeshwa kwenye baadhi ya shirika hilo, amethibitisha kiongozi wa ujumbe huo. Tumechukua injini hii leo, tumerejesha kwenye baadhi. Tutachukua jukumu pamoja na administrator juu ya kuona namna gani tutaenda kuweka ulinzi kwa ajili ya kuokoa magari haya. Wazuiliwa hao hususan msimamizi wa shirika la barabara ndani mwa tarafa ya Moba na mpatani wake alijaribu kununua injini hiyo watasafirishwa katika mahakama kuu mjini Kalemie huko ambako wataamuliwa kwa kesi na wahusika. Nikiripoti kwa niaba ya runinga Leo Njo Leo, Isidoro Kashulo toka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.